Basi Bwana, bariki ibada hili, bariki kila hatua itakayotendeka. Uwasafishe wasibatizwe kama wanaoga, bali wabatizwe roho zao zikitetemeka, wajue kwamba wamefanya kifungo na Roho Mtakatifu. Hakuna tena kuondoka, ni safari mpaka mwisho Kanaani. Karibu Mungu, bariki mkufunzi, bariki atakayebatiza, bariki na wote watakaohudumu. Fukuza mapepo na jeshi lote la giza la hii bahari. Utakase Bwana, hata na mvua uizuie mpaka pale tutakapomaliza hili ibada, chini ya damu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndiyo basi, tutakwenda na wimbo wa kukaribisha neno au atakayehusika na ubatizo 291 Wokovu, wimbo unaosema mimi mwenye hatia nilikombolewa. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu alizitubu. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa, akatupata Bwana Yesu
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kuona tumefika hapa ukingoni wa mto sisi sote tukiwa salama. Tutasoma tu pale ambapo tumezoea kusoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Ndugu, utanisaidia kufasiri kwa sababu kuna watu hawasikii kabisa Kiswahili.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume sura ya pili
Acts chapter 2,
mstari wa 37
verse 37
hadi 40.
till 40.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
When they heard this, they get hurt on their heart.
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
They told Peter and the other disciples, "What can we do?"
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo
Peter told them, "Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for remission of your sins,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu
Because this promise is for you
Amen.
na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
and your children and those who far away and those who be called by God."
Amen.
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 Hii ni ahadi ambayo imetolewa kwa ajili yetu na wenye tumezala,
That is the promise was given because of us and our children.
kwamba watakapokuwa wameamini tu
When they believe,
wabatizwe baada ya kutubu.
they must be baptized before repenting.
Haleluya.
Amen.
Hii kubatizwa ambapo tunatoa kusoma hapa,
So to be baptized, that we read here.
tukija kesho tutasoma hapa hapa.
So even we come tomorrow, we'll be read the same place.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kesho yake tukija tutasoma tena hapa hapa, kwa sababu ndiyo andiko tumepewa la kubatizia yeye,
Even for the next day, we will read the same place. This is the scripture that we have
Mhm.
kwamba tu tunavifanya fanya mpaka Yesu atakapokuja.
to be baptized with. We have to do the same thing until Jesus will come.
Ndio maana kila anayekuja kubatizwa tunamsomea Matendo ya Mitume.
That's why everybody will be coming to baptize. We will read Acts.
Sasa hao wanaokwenda kubatizwa nao watabatizwa.
So these are going to be baptized.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiwaona ni miaka yao ni kama mimoya.
So when you see they all have some age.
Haleluya. Nabii anasema habari ya kimbunga ambao kilikuwa kipige la tetemeko la ardhi kule India.
So the prophet talked about the flood and the earthquake in India.
Kabla tetemeko hilo la ardhi halijapiga, anasema ndege zote ambazo zilikuwa
So after the first earth, all the birds,
katika ile maficho maficho zilianza kuruka,
so all the birds was in hiding, they was flying.
na zile kondolo ambazo zilikuwa zinakalakala karibu ya majengo zilianza kutoka, kwa sababu nabii anasema Mungu anakuwaka anaonya viumbe vyake kabla ya maafa.
So even though sheep was near the house, they was getting out. Because God always warn their natures before that.
Haleluya. Sasa ukiwaona hawa, mimi nimejiuliza vilienda hai, lakini wenyewe wanajua.
So when you see them, they ask themselves, they know.
Haleluya. Watu wakubwa wanashindwa kuchukua maamuzi ya namna hiyo.
All the men, they can get this opportunity.
Anasema nafikiri ni kama anafanya mizaha, lakini kwa kweli ukimsikiliza ni kama yuko kuserie.
So he can say, and you feel like he's joking. But when you hear that he is serious,
Niliwaita jana wamoja, akasema no tomorrow.
I told them yesterday, say no, tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Na unaona na watu wakubwa wa moyo wanaogopa.
Even all the people, they are afraid.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana watoto.
God bless you, children.
Umechukua maamuzi ya busara sana.
You making that wise decide.
Tunaishi wakati mbaya sana ambao hatuna muda baada ya hii.
We are living bad time. So we don't have time after this.
Inawezekana mkatoka mumai pale mkajendeni mbinguni.
Maybe after water, you can go to heaven.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu anajua cha baadaye.
No one know about the future.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya kubatizwa banakuwaka banatubu.
So before baptized, you have to repent.
Unatubu kuvile venye ulikuwa unafanya.
Repent all those bad things you did.
Unasikitika kuvile venye ulikuwa unafanya.
You feel something inside you there.
Mimi naamini nyinyi hamjaona madosia mingi mingi ya kabambi.
I think you don't have a lot of things.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile michezo ya magemu hiyo lazima utengeneze kwanza.
Like playing games, you have to repent that.
Ile kupingana najua hiyo mnavifanya.
Fighting, I think you do that.
Ile kukamata kwa watu vile lazima uvitengeneze.
You steal from other people. You have to repent of those stuff.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hawa wayafanya vya uzinzi na vingine.
But I don't know if they do some other things.
Hiyo vinakuwa vya watu kadiri unavyokawia na ndio unajua vya mingi.
This for all the men. The time you take a while that you're doing a lot of stuff.
Unakuwa na mizigo mingi sana.
You have burden.
Na ndio maana kuya kutengeneza kwako kunaanza ficha vingine.
So to repent, you hiding more stuff.
Haleluya.
Amen.
Wakati hauyakula sana vya mingi inakuwa wakati mzuri sana.
So if the time you don't eat a lot, it's time to decide, to make a decision.
Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuwapatia muda.
So we're going to give you time.
Kila mtu anajua venye anafanya.
One by one, you know what you're doing.
Si vile?
That's right.
Kila mtu anafanyaka venye anafanyaka.
So you say that you did.
Kwa sababu mkitoka hapa, mtoke hapa tofauti na wenzenu wenyewe wayafanya hivi.
Because after here, you have to be changed. You have to be changed different with the other, those doesn't baptize here.
Kwa sababu vile wenyewe ulisema utaviacha, leo inapaswa kuwa ndio siku yako ya mwisho kuipatia shetani.
Because you will leave and forsake all the things you say. This will be your last day. You give everything to devil.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio kitu tulifanyaka na sisi.
We did the same thing.
Tulivyoamini tukabatizwa, vile vyote tulikuwa tunafanya tuliamua kuviweka chini.
When we believe and we get baptized, all things we did, we forsake and we leave them.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Isikia kuna mwingine anapenda kubatizwa.
Anyone else wants to be baptized?
Mai iko hapa.
We got water here.
Mai haina baridi.
There's no cold water.
Haleluya. Haiombi kuya usiku.
Amen. So you don't have to be coming overnight.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi tu unaweza kubatizwa ukajumuisha na wengine hapa ukabatizwa.
Even now, you can be baptized and gather with others and be baptized.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kufanya hatua,
So we are going to do,
tutaita umoja umoja,
we're going to call one by one.
atasimama hapa.
We're going to stand here.
Vile wenyewe unafanyaka vya mbaya, si unajua vya mbaya vile unafanyaka
Do say everything by you always do.
Utaripenti yavyo hapa.
So we're going to repent them here.
Baadaye tutaomba Mungu aweze kusamehe wale wa malaika wenyewe tunaimbaka imbaka na Mungu iko naona hivi kamera yake iko hapa.
Then we're going to pray God to forgive you. So the angels that we call with God, they see everything. The camera of God is recording
Haleluya.
Amen.
everything.
Iko hapa kabisa.
It's here.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutaanza na wewe ndio Demule.
So we're going to start with the Mule.
Kwa hiyo tutainamisha vichwa.
So we're going to bow our head.
Karibu ndugu yetu Demule, utasimama pale, utasema vile vyote wenyewe unafanyaka ili Mungu aweze kukuhurumia.
Brother the Mule will be ready to repent. Say everything bad you always do, then God will forgive you.
Utasema ndugu yetu Demule.